Tulianza na kusema ya kwamba tunataka wakina mama wapatiwe matibabu ya bure haswa wakienda kujifungua, na tukatimiza. Mliona tukisema ya kwamba tunataka procurement ya serikali ifunguliwe wakina mama, vijana na walemavu, tukafanya. Pahali sasa tunaelekea kwa sababu tunajua ya kwamba hata tukimaliza mambo ya primary healthcare, magonjwa ambaye inaendelea kusumbua Wakenya ni magonjwa ambaye sana sana yahitaji pesa mingi, kama ni dialysis ama ni mambo ya cancer treatment ama na mambo mengine kama haya, na watu wengi wanakufa wakiwa kwa vijiji kwa sababu hawawezi kupata pesa za kutosha kuwaruhusu kutembea au kuingia kwa hiyo mahospitali. Kina mama wa Joywa na kuambia ya kwamba serikali yetu itaendelea kusaidiana pamoja nanyi muweze kufika kaunti hizo zingine. Maombi yangu ni ya kwamba mwaka ujao tukija tuwe tumeweza kufika bilioni 2 au 3 ambazo mumeweka pamoja. Na mimi Mama Ruto akinialika next year, mimi sasa nitangaze ya kwamba mimi binafsi kwa ile group, sitaki mimi kuongea juu ya county, mimi nataka kuongea kwa group. Ile group ambaye itakuwa imeweza kuchanga pesa mingi, ambaye imeweza kusambaza pesa mingi zaidi ndani yenu mkiwa wanajoiwa, whether you come from Isiolo, Kakamega, Murang'a, wherever you come from, group, not county. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 5 niupatie hiyo group.
Kisha mwavuli akisha.